Pange virago vyako nikupeleke likizo. Utaki kwenda kuenjoy?
Likizo wapi?
Ah, mimi nataka nikupeleke kwa babu yako. Wewe nenda tu kachukue virago vyako.
Sasa kama bibi wako aliondoka, si wewe wafaa bana.
Tumejaribu kutafuta wazazi wa kijiji hiki ambao wana watoto wao hapa shule ili waje wapate elimu ambayo itasaidia watoto wetu, kwa sababu sasa hivi wako katika likizo ndefu, na bila hao watoto kupata elimu kutoka kwa wazazi inakuwa matatizo.
Katika haya mambo ambayo tumeona kwenye mchezo hapa, Mwachome yanapatikana.
Ambacho kinafanyika ni kwamba wakati mtoto ametungwa mimba na mwanafamilia, wanafamilia wanakataa kutoa ukweli, wanasema ni aibu kumtaja huyo baba yako ama huyo mjomba wako, tafuta ile rumba kule umtaje. Kwa hivyo ile mimba ametungwa pale pale, lakini watu wanamsingizia mwingine.
Mzazi akiwa pale nyumbani na mtoto wake, mnyemelea nyemelea, mwangalia zile tabia ambazo kwamba yuko nazo yule mtoto, akaona hapa sasa anaweza pata tunda ndani yake. Kwa kuwa mtoto amekuja na mama mathalan na mzazi mmoja, yule mzazi si sasa amekuja na mtoto wake yule mama, mimi mzee nitamnyemelea polepole mpaka mwisho atapata mimba bana.
Hivi vitu ambavyo waviona hapa vyote nyanya yako aliviacha, badala ya wewe ni wewe.
Mengi ya yale ambayo tumeyaona hapa tunayajua ni kawaida, lakini ufuatilizi ndio umekuwa wa shida. Kwa hivyo, kwa sababu ya hii elimu ambayo tumeipata, tunaona ni wazazi watajukumika, kila mtu atakuwa na jukumu lake juu ya mtoto wake.
Kuna mahali popote katika huu mchezo ambao tumeucheza leo ambapo pangefanywa tofauti, kungekuwa na mabadiliko katika huu mchezo?
Hawa wazazi wenyewe mtoto wangekaa karibu na yeye, wangejua wakati anabadilika, tabia zinabadilika, wangejua. Lakini kwa sababu wazazi tumechoka, watoto wamekuwa vikwazo, tukifunga tushatafutia mahali wataenda ili mama apumzike. Kwa sababu wakati yuko hapa shule mzazi amepumzika, lakini likizo ndefu, wakati uko pale nyumbani, mara ameiba ya watu, mara amevunja mwenzake mkono, utaki hizo stress. Unaambia nenda kwa shangazi, nenda wapi, angalau apumzike, na si kupumzika ndio mzigo unazidi.
Mtoto wangu haendi kwa bibi.
Nimesemaje? Mtoto wangu ni apate malezi ya babu.
Hapana.
For the first time.
Hapana, na ukizidi na hayo na kupeleka jela wewe.
Ah, jela tena?
Na kupeleka jela kwa sababu wewe umezaa na mimi nimezaa. Alafu mimi ndio nimeenda.
Sasa mke wangu, hebu angalia.
Mimi nimeenda maternity
rumu mmoja. Mtoto amefunga shule. Hata afadhali pale ambapo alikuwa yuko shule.
Hakuna shida hizo. Shida. Kwani akitoka pale nje anasoma, hatuondoe shughuli zetu hapa.
Ah, fupi fupi bana.
Ah, sasa fupi fupi. Mtoto wangu haendi kwa babu yake, haendi.
Kabla haya mafunzo tuliyopata ya leo, ilikuwa sisi kama wazazi tulikuwa hatuna muda wa kuongea na watoto, tulikuwa tunawapea uhuru, na pia kutokana na hivyo tulikuwa mzazi alikuwa hajapata mafunzo kwa kumchunga mwanawe na kumhimiza katika mambo mazuri. Na kutokana na haya mafunzo sisi wazazi tumeweza kujifunza mengi, kuwa tunaweza kukaa na watoto wetu na kuongea na wao na kuwaeleza yaliyo sahihi katika maisha yao.
Baba, nina mimba. Ulikuwa unataka wewe?
Mimba. Haya yana. Na imekuwaje? Na ya nini? Ya nani? Ni
ya babu.
Katika makundi yenu muniambie ni mambo gani ambayo sisi kama wazazi tutayafanya ili kwamba watoto wetu katika hii likizo wasipitiwe na haya mambo ambayo tunayazungumza.
Hii matatizo yote inasababishwa, tumesema elimu. Kwa hivyo elimu ni kitu muhimu kwa jamii, na elimu ni vitu vingi, sio skuli, hata kukopi zile tabia nzuri kutoka kwa wengine, hiyo ni elimu. Kwenda skuli ni elimu, kwenda madrasa ni elimu, kwenda kanisani ni elimu pia.
Pia wewe kama mzazi inafaa ukuwe na conversation, yani na muda na mtoto wako, unamuulizia marafiki zako ni kina nani. Kwa hivyo kwa hao marafiki wenye utasikia kama kuna mwenye unamuona kwamba mienendo yake haikuangi nzuri, unamkataza na hawa, alafu pia unaweza mwambia unaweza cheza na fulani kwa sababu huwa unamuelewa mienendo yake.
Usuhuba ama utamaduni ambao hauna faida. Ni utamaduni ndipo, lakini hauna faida. Wakoi, kina babu, sawa, analifanya kama utani. Likishamea mgando linakuja linakuwa ni tabia, na ile tabia ikishazoeleka, ikishamea mzizi, inakuja inakuwa ni tendo la ukweli.
Katika kauli zilizosemwa hapa ni kwamba eti wazazi hawawezi kaa na watoto wao wakauliza shida zao kwa sababu hakuna muda. Sasa hivi hakuna muda, ni kweli sana, na wala hakuna pesa. Shilingi 100 kumnunulia mtoto sodo ni pesa nyingi sana, wataka ununue vipande vya papa na unga wa sima, si ndivyo? Lakini nawaambia na siwaombei, mtoto akitungwa mimba, hiyo 100 ambayo uliogopa kuipeana itabidi upeane maelfu. Ataenda kuzaa, kuzaa ni bure, atalea mtoto ni bure. Baina ya kupeana shilingi 100 mtoto akapata sodo na kutumia maelfu na njia za kwenda na kurudi mpaka kwa ganga mwana kaburwa nyuni, ipi ni nafuu?
Ningependa kutoa shukrani kwa SambaSports Youth Agenda kwamba mafunzo ambayo wanayaleta kwa vijiji, kwa jamii ni ya maana sana, na isiwe hii ni mwisho. Wakipata muda kidogo waje watuelimishe zaidi.